Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Wachana kuchanganya moyo wako na dini yako, mchanganye Yesu na roho yako.
maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Na marudio ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana. Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa. Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Kutakie kila laheri, kutakie baraka za Bwana, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe.
I wish you all the best, the blessing of the Lord.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Kama unaandika, andika kufunguliwa kutokana na vifungo vya laana.
If you're writing down, write to be delivered from the bind of curses.
Kuna laana inayotokana na maadui.
Number is a curse that comes from enemies or causes by enemies.
Kwa Kiswahili kingine nasema laana ya maajenti.
In another words, this is a curse from agents of devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nitaongelea taratibu utaielewa,
And then we're going to speak it slowly so you understand.
kama ambavyo Mungu alinipa kuelewa wakati ananifundisha.
As how God made the man of God to understand when he was teaching him.
Laana hii ni kwamba mtu analogwa na maajenti.
This curse is
Maajenti wanaweza akawa mganga, anaweza akawa mchawi, anaweza akawa ajenti yeyote, mwenye roho zozote tu. Unalogwa na hao maajenti.
like people being witched by the traditional doctors or agents.
Yule mtu anapologwa anaanza kutenda vitendo ambavyo si sawa.
Once that person have been witched, start to perform things that are not okay.
Hata watu wakiwaambia leo, huyu mtu amekuaje?
Until people going to wonder, what happened to this person?
Ni mtu ambaye amelogwa na maajenti au na wachawi,
Is a person that have been witched by the agents or witch people.
wakamuingizia laana ya kumkosesha,
And they put it in him a curse of misleading him.
lengo lake kumharibu.
The purpose is to destroy their person.
Na laana hii ni mbaya.
And this curse is very bad.
Ukiangalia hata kuna wakati kanisa moja lilipatwa na mambo haya katika Biblia.
When you see in the Bible, there was one time one church was gotten to these things.
Kwa hiyo naomba tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 3.
Let's read the book of Galatians chapter 3.
Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Who which you once Jesus Christ have been revealed to you that he was tormented on the cross.
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani?
I want to learn this from you. Did you receive the Holy Spirit by the act of law or by the act of faith?
Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Have you become this stupid that you started by spirit and you want to accomplish by physical?
Sema laana ya maadui.
Say the curse of enemies.
Biblia inasema wala usimpe ibilisi nini?
The Bible say, don't give the chance to the Satan.
Nafasi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watendakazi wa shetani wanaotoka kuzimu,
In spiritual realm, there is people that works for devil that comes from hell.
ambao kazi yao wanapambana na kanisa la Kristo,
That they work, they are fighting or competing with the Church of Christ.
na wanatumiwa sana na nguvu za giza ambao leo tunaziita nguvu za mapepo za magiza. Hao walikuwa ni malaika walioasi waliokuwa mbinguni, kumbuka hilo.
And they have been used a lot in spiritual, that today we call them evil spirits and demons. Those that were angels that they were in heaven once.
Leo tunawaita majini, mapepo, lakini ilikuwa ni malaika kabisa.
Today we call them evil spirits and demons, but they were once angels.
Zinafanya kazi kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na wana wa Mungu.
They do their work against God.
Sasa hili ni kanisa la Wagalatia.
Now, this is the Church of Galatians.
Walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu, wanamsikiliza Mungu, wanafanya kazi pamoja na Mungu.
They were felt by the Holy Spirit, listening from God. They worked with God.
Lakini wachawi wakaenda kuwaloga.
But witch people went and witched them.
Na walipologwa, ukishalogwa unaharibiwa ufahamu wako wa kiroho,
And the ones they were witched, once you're witched, your spiritual mind be destroyed.
kwa sababu ile roho inatumwa inakuja kupambana na wewe kiroho.
Because that spirit going to be sent to fight with you spiritual.
Ukishindwa kiroho, hata kimwili utakuja kushindwa.
Once you fail spiritual, even physical, you're going to fail.
Ndio maana Biblia inasema kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, ili majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
That's why the Bible says our fight is not physical, it's about the evil spirits and demons.
Ukishindwa inatoa matokeo katika ulimwengu wa mwili, haiwezi kukataliwa.
Once you fail, it's going to give result to physical.
Sasa Wagalatia wakalogwa.
Now Galatians were witched.
Sijui mlango gani ulipatikana, lakini wakalogwa.
I don't know what door happens, but they were witched.
Mwambie mwenzako kuna kulogwa.
Tell your neighbor there is to be witched.
Ukishalogwa,
Once you're witched,
laana ile iliyokupata ya kulogwa inaanza kutenda kazi.
the curse that you receive from the power of being witched is start performing.
Matokeo yake wakaanza kufanya vitu ambavyo havipaswi kufanywa.
The result, they started performing things that were not supposed to be happening.
Paulo anaandika anasema, yale ninayopaswa kufanya siyafanyi, yale ambayo sipaswi kuyafanya ndio nayafanya.
Paul writes and says, the things that I'm supposed to do it, I don't do them. The ones that I'm not supposed to do them, I end up doing them.
Maana yake kuna namna alichanganywa.
That means there is a way that he was confused.
Kwa Kiswahili cha sasa ni kama alilogwa.
Today's Swahili is like he been witched.
Ndio maana hapa hapana waandikia pia Wagalatia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anawaambia ni nani aliyewaloga ninyi Wagalatia?
That's why he writes for Galatians here by the power of the Holy Spirit, asking them, who witched you, Galatians?
Walipologwa akili za kiroho zikaharibiwa.
Once they were witched, that means their mindset spiritual were destroyed.
Unajuaje Sumbe?
How do you know, Sumbe?
Mstari wa kwanza unatuambia, enyi Wagalatia msio na akili, zimeenda wapi?
Verse 1 says, you Galatians that don't have awareness or mindset, where did it go?
Kuna watu wengi wanapoharibiwa fahamu zao
There is most people once their minds have been destroyed by witched.
kwa kulogwa katika ulimwengu wa roho, Mungu anawaona kama wameingiziwa laana ya maadui.
Spiritual, when God looks at them, he sees they've been received the curse from the enemy.
Na kazi ya laana ni kukuondoa katika lile kusudi ambalo Mungu anataka uende nalo.
And the work of curse is to remove you from the purpose that God wants you to work with.
Kwa maana mengine unaondolewa kwenye njia ambayo Mungu anataka utembee nayo,
In another words, they will be taken out from the way that God wants them to work.
unawekwa kwenye njia nyingine,
You be put into another way.
lakini hiyo njia inaenda upotovuni.
It's going to mislead you.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Ndio maana anawaambia hivi, nyie msio na akili wa Galatia, nani aliyewaloga?
That's why he tells them, to you Galatians that you don't have mind, who witched you?
Mwambie mwenzako kuna kulogwa.
Tell your neighbor there is to be witched.
Ni Biblia anasema, sio Sumbe anasema.
It's the Bible says, it's not Sumbe saying.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Have you been this stupid?
Baada ya kuanza katika roho,
Instead of starting in spiritual,
angalia ile ara kubwa, manake Roho Mtakatifu walianza kazi katika roho, walikuwa wanamtegemea Mungu aliye roho. Ni sawa si sawa?
they were depending on the Holy Spirit because the R that is there is capital one. That means is the Holy Spirit.
Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa katika mwili.
You started spiritual and you want to accomplish physical.
Mmepatikana na mateso makubwa.
You are being captured by most tormented.
Mwambie mwenzako kulogwa ni kubaya.
Tell your neighbor, being witched is very bad.
Ukilogwa hakuna mtu mwingine atakujua. Maana yake ukilogwa wewe huwezi kujijua, mtu mwingine ndio anaweza kujua.
What? Because once you've been bewitched, you won't understand yourself. It's your fellow going to understand.
Mtoto wako akianza kutembea tofauti, wazazi ndio mnaweza kujua, lakini yeye mwenyewe anaweza kaona ni sawa.
Once a child goes to a wrong way, he won't understand. It's parents that going to understand.
Ni sawa si sawa?
That's okay.
Sasa ukishalogwa matokeo yake unaweza ukaona wakati mwingine kama ni kijana unaona anagombana na wazazi wake.
So once you've been bewitched, if it's a youth, you find yourself fighting with your parents.
Kama ni mzazi unaona anapambana na watoto wake.
If you're a parent, you find yourself fighting with your children.
Na inategemea ulilogewa umetagetiwa nini.
And it depends what the witch power was sent to you going to perform on what.
Ndio maana unakuta wazazi wengine ukishalogwa wanaweza katembea hata na mtoto wake wa kike au wa kiume.
That's why you find some parents, once they've been witched, they sleep with their children. Like if it's a man, sleep with a child, girl child. But
Ama mtoto wa kiume anatembea na mama yake.
if it's a child, a male child, sleeps with a mother.
Tumewahi kusikia au hatujawahi kusikia?
Have we ever heard this news or not?
Alafu yeye anaona kama anakwenda kupata mali.
And he may see himself like he's going to have...
Ukifuatilia sana unaona ni kama kuna mambo ya imani ya kishirikina fulani.
Once you fall on those things, you find there is an power of witchcraft.
Na jambo hilo linakuwaga chukizo kwa jamii.
And that became a detestable to our societies.
Sasa maagenti huwa wana mipango endelevu
So agents, they have these plans
wanaofundishwa na kuzimu namna kuingiza laana kwenye familia.
that they were taught in hell on how to place curse in families.
Kwa hiyo ukikoseshwa namna hii, unajua hata jamii inainuka inakasirika. Si ni sawa si sawa?
So once you've been misled to this level, even the society is going to rise against you.
Wakati mwingine watu wanakasirika, wanasema mtu huyu kwa nini amefanya? Wanainuka karibu, kama sio serikali wanaweza hata wakamuua. Kwa sababu unatembeaje na mtoto wako? Unaweza kutembeaje na mama yako? Unaweza kutembeaje na baba yako? Watu wanakasirika.
People get angry once this happens. They ask themselves, how can you sleep with your daughter or how can you sleep with your son? They get angry.
Au mtu anamtoa mtoto wake kafara kwenda kumuua apate mali.
Or someone sacrifices a child for him or her to have richness.
Hiyo yote ni mipango endelevu ya kuzimu kukamata kile kizazi kije kuwa na laana kizazi kwenda kizazi.
All of this as a plan from hell that's going to follow the generation to have curse from generation to generation.
Hiyo ni laana inayotoka kwa nani? Kwa maadui.
That is a curse that comes from the enemies.
Wanafungwa namna hiyo.
They were bound that way.
Na wengine wanapata uchungu.
And others get bittered.
Biblia inasema Waefeso 4 mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano yaondoke kwenu.
In the book of Ephesians chapter 4, it says, all the bitterness, bad words, angry and temper should be out of you.
Sasa vitu hivi mtu akishalogwa asipowahiwa kufunguliwa inasababisha laana inafuata kwenye kizazi chake.
So once a person has been bewitched, if the power of God does not deliver this person immediately, the curse going to follow the generation.
Mtu akishalogwa, ndio maana unaona hata watoto wakati mwingine wanainuka kuua wazazi wao,
Once a person is witched, you find even the children rise and kill their parents.
au wanawapiga wazazi wao, au wanawawekea mpaka mbaya.
Or they beat them. Or they put on a very bad boundary.
Ujue mtu huyu amelogwa na maadui.
You find that person have been witched by the enemy.
Shetani anaweza asikuweze roho yako, lakini anatafuta mafanikio yako duniani.
Devil can fail getting your heart, but he's going to search your prosperity or blessing physical.
Na wewe ukiharibikiwa kama mzazi au mwanzisha uzao, ukiharibikiwa, elewa kizazi chako chote kinachokwenda kitaharibikiwa.
And the once the parents have been destroyed, understand that is the source of a family. The generation or the descendants are going to be destroyed.
Zaburi 88 mstari wa 8, nimefungwa wala siwezi kutoka.
Psalm 88 verse 8, I've been bound, I can't come out of it.
Zaburi 116 mstari wa 3 anasema kamba za mauti zimenifunga.
Psalm 116 says,
Mstari wa 3, nimefungwa wala siwezi kutoka.
verse 3 says, I've been bound, been bound me.
Na amefungwa na kamba za mauti.
Have been bound by the rope of death.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kwa hiyo mtu akishalogwa,
So once a person has been bewitched,
hata kama anafanya huduma nzuri, akishalogwa utaona baada ya muda anaanza kufanya vitu ambavyo Mungu hakutaka afanye, ndio anavifanya na anaona yuko sawa.
Even if he was serving God, afterwards he's going to start doing things that are wrong things and he find himself that he's okay.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God says?
Yako majini yanayowekwa ndani ya miili ya watu au ndani ya watu.
Na yale majini yanasababisha wanakuwa watu wa kukoseshwa kila wakati.
There is demons that have been put in the humans' bodies, and once they are there, they're going to mislead them every time.
Mnanielewa?
Do you understand?
Unapologwa unalogwa kiroho, ulogwi kimwili.
Once you've been witched, you've been witched spiritual, not physical.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema ujapolishwa vitu vya kufisha sitakufa. Maana umelishwa zile roho katika ulimwengu wa roho.
The Bible says, once I'm be fed by the unclean foods, I won't be die. That means it's spiritual, not physical.
Kuna majini yanatumwa kuloga watu.
There are demons that were sent to witch people.
Kumbuka majini ni roho.
Remember, demons are spirits.
Inavaa watu.
They wear people.
Kisha mvaa mtu, utaona mtu yule anaanza kufanya vitu ambavyo hakupaswa kufanya.
You see the person start doing things that he's not supposed to do them.
Yesu ni yeye yule jana na leo na hata hajabadilika. Ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, na yuko pamoja nasi sasa kwa ajili ya kukusaidia kukutoa mahali ulikokuwa.
Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow. He hasn't changed. Even today, he's here to help us to come out from the curses.
Asante.
Thank you.
Watu wengi wamepitishiwa magonjwa,
There's a lot of people that their sickness upon them.
yamepitia kwenye fahamu zao,
They came through your mindsets.
baada ya kuachiliwa kitu ambacho kila wakati kilikuwa kinazunguka kwenye ufahamu wako, kwenye kumbukumbu yako,
Something was sent, it goes around your memory, it goes around your mindset.
na kutakasa ufahamu wako,
I purify your mindset.
na ile njia ya maadui waliopitia ya kiroho kushika ufahamu wako kisha kuachilia magonjwa na kutenga na hiyo roho
And the way that the witch doctors and the agents have used to capture your mindset and your understanding and confuse you, I rebuke you and I separate you from that spirit.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuna wale watu ni wagonjwa,
The people that are sick.
kuna watu ni wagonjwa,
The people that are sick.
wengine ni wagonjwa wa miaka mingi, muda mrefu,
And some of them are sick for a long time.
wengine wana mateso sugu,
Others people have chronic sufferings.
umeyashughulikia kama yanaisha kesho kama kesho, lakini yanaenda mwaka baada ya mwaka.
You've been dealing with them as if it's going to end tomorrow, but it's going year after year.
Enyi nguvu ya magonjwa,
You spirit of sickness.
mahali popote unaponisikiliza, kama ni mgonjwa, hata ukiwa kitandani, hata ukiwa na picha ya ndugu yako, hata ukiwa na nguo ya ndugu yako, hata ukiwa hapa, shika mahali unapouma, ama shika kifua chako kama ni ndugu yako, kama ni wewe mwenyewe shika mahali panapouma, kama ni mwili wote shika kichwa chako.
Anywhere that you are listening, including the viewers all over the world, if you have a picture, if you have a cloth, hold it, and whatever that is paining you or hurting you, touch it.
Bwana alimwambia Musa
The Lord told Moses,
katika kitabu cha Kutoka 15 na mstari wa 16, akamwambia mimi ni Mungu nikuponyaye.
the book of Exodus chapter 15 verse 16, I am the Lord who heals you.
Tazama watu wako Mungu wenye mateso kwenye miili yao, kwenye viungo vyao.
Look at your people, God. They are suffering in their bodies, in their body parts.
Ninakusihi Mungu katika jina la Yesu Kristo, jidhihirishe kwa watu wako,
I ask you, God, in the name of Jesus Christ, reveal to your people, reveal yourself to your people.
waponye kwa ajili ya utukufu wako, maana wewe ndiye Mungu ponyaye.
Heal them for your glory. Because you are God that heals.
Katika jina la Yesu, mateso ya miaka mingi,
In Jesus Christ's name. Chronic suffering, suffering for a long time.
mateso ya miaka mingi,
Suffering for the long time.
na kukemea roho ya mateso, na kukemea roho ya magonjwa.
I rebuke the spirit of suffering and persecution. I rebuke the spirit of sickness.
Achilia viungo hivi, roho ya ulemavu,
Release the body part. The spirit of disability.
roho ya kutokwa damu kwa jina la Yesu, roho ya kuishiwa damu.
The spirit of bleeding. In Jesus' name. The spirit of losing blood.
Wewe jini unayekunywa damu
You demon that drinks blood
kwenye mwili wa mtu huyu, kwenye kizazi cha mtu huyu, kwa jina la Yesu, na kukemea mauti, na kukemea ulemavu, achilia mwili huu katika jina la Yesu.
in this body, into this people's generation. In Jesus' name. I rebuke the spirit of death. I rebuke the spirit of disability. Release this body. In Jesus' name.
Naamuru kiungo chako,
I command your body part.
ninaamuru hivyo viungo vilivyokosa nguvu
I command the body parts that do not have strength.
kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua kutoka sasa.
In Jesus Christ's name, I release you from this moment.
Hayo mateso yaondoke kwako
This suffering leave from you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kansa, Wewe saratani unaenea kwenye mwili wa mtu huyu
Cancer. You cancer that you're spreading this person's body, I stop you from this moment.
na kustopisha kutoka sasa. Achilia mtu huyu.
Release this person.
Teka roho ya kansa.
Disappear spirit of cancer.
Teka roho ya kansa kwa jina la Yesu.
Disappear spirit of cancer. In Jesus' name.
Nafungua na mwili wako wote.
I release your whole body.
Mateso ya kutokuona,
Suffering that of blindness.
mateso ya kwenye macho yako,
The spirit of the suffering in your eyes and in your ears and in your muscles,
masikio yako na mishipa yako ya mwili, kwenye figo zako,
in your kidneys.
naamuru uzima kutoka sasa
I command healing right now.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Roho ya kisukari,
The spirit of diabetes,
roho ya kisukari, pressure, kwa jina la Yesu
diabetic spirit, high blood pressure, in Jesus' name,
toweka kwenye miili hii.
disappear from these bodies.
Achilia miili ya watu hawa, achilia damu zao, achilia mifupa yao.
Release their bodies. Release their blood. Release their bones.
Ewe mfupa unge kutoka sasa,
You bone, connect yourself right now.
mfupa wa shingo unge kwa jina la Yesu.
The bone on your neck, connect yourself in Jesus' name.
Baba, asante, maana unaondoa pressure
Father, thank you. Because you're taking away high blood pressure.
na mwili unatiwa nguvu
And your body is strengthened.
katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, God, and the Son, and the Holy Spirit.
Asante kwa uponyaji Bwana.
Thank you for your healing, Father.
Asante kwa kufungua watu wako.
Thank you for setting them free.
Pokea utukufu na heshima Baba, maana utashuhudiwa na utatangazwa.
Receive glory and honor, Lord, because they will testify. And
Asante kwa viwango unavyoinua watu wako na kuwatoa kwenye laana.
thank you for the level that you're taking your people and taking them away from the curses.
Kutoka sasa laana ya maadui na laana ya vizazi unaifuta kwa jina la Yesu.
From this moment, the generational curses and the curse from enemies, you're canceling it from this moment.
Amen.
Amen.
Yangu naitwa Joyce John. Mimi napenda kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa kuanzia mwaka 2017 silali. Nilikuwa nauchukia usingizi, hata mchana sitaki kusinzia. Nimeendelea kuteseka na hiyo hali, nimezunguka madhabahu nyingi za kiroho bila kupata majibu. Ilipofika mwaka 2000 mwishoni kuingia 2021, nikawa nimefanya interview kwenye kituo cha TV kinaitwa Maximum. Wengi wanaofuatilia nafikiri waliwahi kuona ushuhuda wangu kule, maisha niliyokuwa napitia.
Mimi maisha yangu sitaki kulala, yani usingizi tu nauchukia. Hata kama ningepata dawa kuzuia usingizi ningekunywa. Mateso nayopitia ni makubwa sana. Yaani nimepigwa asubuhi, nimeamka nimepigwa. Kwa hiyo sasa hivi nikipigwa naanza, kuna sisi Wakristo tunasema nang'oa mapanga kwa ajili ya Baba wa mbinguni, naanza kuyang'oa nang'oa.
Hivi ndivyo mama huyu alivyoishi maisha ya mateso, na hapa analia akiomba msaada kwa sababu ya kusumbuliwa na nguvu za giza.
Lakini nikipigwa nisaidiwe tu kwa huyu mtu ananipiga. Yaani kitu nachokufikiria cha haraka haraka, ningepata watu wakanisaidia nikapona hilo tatizo, hata wakaniombea kama na uwezo, yani hilo ndo kubwa kabisa, hata kama napita kwenye maisha gani, lakini hilo ndo wanisaidie. Nisaidiwe tu kwa huyu mtu ananipiga mimi, sijui nimemkosea kitu gani. Yaani sijui anachokitumia wala sikioni anachokitumia, nashtukia tu nimeshapigwa. Yaani sioni silaha yoyote. Yaani sijui anatumia vyuma, sijui anatumia nini, yaani ni miujiza ujiza tu ananipiga.
Mwilini mwako unakuwa unajisikiaje? Yani mimi nataka
Yaani nasikia kama mtu ndio pigwa fimbo nyingi sana au mavyuma, yani kila design. Nikijitahidi nikiwa macho sipigwi, ila nikilala tu hata iwe mchana napigwa.
Watu kutoka mataifa mbalimbali waliniona wakanielekeza kila madhabahu. Kuna dada mmoja anaitwa Joyce Mashauli, anakaa Uingereza, akaniambia mdogo wangu kuna mkutano upo Kimara Bonyokwa wa mchungaji Sumbe. Basi kwa sababu niishaenda madhabahu nyingi na alikuwa amenitumia hela, nikaona kwamba nisipoenda ataniona kama tapeli. Kwa hiyo nikaenda tu ili kumridhisha yeye, kwa sababu nilijua hata kule siwezi kupokea.
Praise God. Her testimony goes, she has been suffering from non-sleeping from 2017. She been suffering from that situation. She went through many altars with no help. But one day, there is a sister that lives in I advised her to go to the conference that was happening in Dar es Salaam, Bonyokwa, by Bishop Elibariki Sumbe. Because she sent transport, she decided to go.
Baada ya hapo akawa amenitumia na vipeperushi vya Sumbe, na nilikuwa sipafahamu huko Kimara Bonyokwa, akanitumia nauli ya kutosha kama 150,000.
Ili lengo uje kwenye mkutano. Ule mkutano tuliofanya Bonyokwa kule Dar es Salaam mwaka jana mwezi wa kwanza.
Ehe, ule ule. Mwaka jana mwezi wa kwanza.
Okay, sawa.
Basi nilipofika pale kwenye ule mkutano nilikuwa na mtoto wangu wa kike ambaye nilikuwa napita naye kwenye hiyo situation.
Okay.
Basi nilipofika pale kwenye ule mkutano akapanda mtumishi wa Mungu, yeye alikuwa yuko jukwani hata kunigusa. Kwa hiyo nilisikia tu kitu kimenifuata kama radi, nimeanguka nikajikuta tu nimebebwa nimewekwa sehemu. Mwili wangu ulikuwa mzito kama nimebeba mawe. Kwa hiyo nilipotoka pale nikaona mwili kama karatasi.
Ina maana ulipoletwa tatizo lako hasa ilikuwa nini? Ukisema kwa kifupi, miaka yote unasema unaenda kwa
Tatizo langu lilikuwa nikilala tu mimi napigwa alama kama minyororo kuanzia mwaka 2017. Iwe usiku iwe mchana, yani kosa tu nikilala. Kwa hiyo nikawa najilazimisha nisilale ili nisipigwe. Ndio ilikuwa tatizo langu.
Oh, kwa hiyo ukateseka hali hiyo bila kufunguka.
Na nikaenda madhabahu nyingi sana. Madhabahu nazozikumbuka ni 21 mpaka mikoani.
Na mara tu alipohudhuria kwenye mkutano ulioongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, Mungu alimfungua na kumweka huru kabisa mbali na mateso ya kupigwa kila anapolala. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Umepita mambo magumu, ndio maana unasikia mateso sugu. Sugu manake mambo magumu ambaye hata hujui yataishaje. Unaona kama yataisha na mtu, yataondoka na uhai wa mtu. Ni kama aibu iko juu yako. Mungu alikuwa anaambia watoto wengi wa kwangu wamepita mambo magumu. Walipopita mambo magumu ya kuwafanya mawazo yao hawajui wafanya nini, wakakata tamaa. Walipopita haya magumu ndipo magonjwa na mateso yalipoachiliwa na maadui. Mwingine aliona amechanjwa chale kiunoni. Alikuja kuamka asubuhi akakutana chale 1, 2, 3. Wakaweka alama ya kichawi, wakakubebesha mizigo ya kichawi. Get out! Awaye yote ambaye mgongo wake una shida, I command you, black mamba spirit, get out!
Na sasa anashuhudia matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yake, jinsi Mungu alivyomfungua na sasa yuko huru kabisa.
Umesema baada ya maombi ukajikuta kama umepigwa kama na radi,
Niliona tu giza linivaa, giza kubwa sana. Kwa hiyo nikawa nimeanguka. Baada ya hapo nikakuta nimefunikwa na watu wamenizingira, lakini nilitoka mwili ulikuwa mwepesi kama karatasi. Wakaniambia kaa kwenye kiti, hata nikinyanyuka siwezi. Hivi una sana.
ukawa mwepesi, jambo ambalo nyuma haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo hata siku moja.
Kwa hiyo kutoka hapo Yesu akakuponya.
Akawa ameniponya. Kwa hiyo nikawa ninatamani sana, maana nilitoka kwenye mkutano lakini mpaka leo nilikuwa simjui Sumbe.
Okay. Hata walikuwa mjui Sumbe.
Wala simjui, ni baba tu nilimuona, yani yeye hakunigusa na mkono, alikuwa juu ya jukwaa. Nimekuja jana, leo ndo nimekuja kushuhudia.
Umekuja tu kwa ajili ya kushuhudia ukuu wa Mungu.
Nimekuja tu kushuhudia ukuu wa Mungu.
Glory to God. Since last year when the man of God prayed on her in Dar es Salaam, Bonyokwa, her body was very heavy before the prayer. But after the prayer, she just felt light on herself. And since then, she had been delivered. And she took time because she lived in Dar es Salaam. She had been following Bishop Elibariki Sumbe on social media. But today she decided to come here to testify what God did to her. Glory to God.
Namshukuru Mungu nimefunguliwa na sikuwa hivi kama mnavyoniona.
Haukuwa hivi, lakini Yesu amekufungua mami.
Sikuwa hivi kabisa. Amenifungua kabisa.
Jesus have delivered her.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Love for Jesus.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Hali hiyo haitakurudia tena. Mungu akutunze hali yako.
Amen. May God protect you.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante. Thank you so much.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako.
maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Na marudio ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana. Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa.